Ambassador. Asante sana Mr. Speaker.
Sawa mkuu.
Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, before niingie kwa mada, nataka kwanza nikashifu ile mambo itendeka jana pale Coast, Mr. Speaker. Tumeona walinzi wa gavana waliwapiga vijana marisasi. Mr. Speaker, tunachukia William Ruto, lakini imekuja kubainika watu wanafanya tunachukia William Ruto ni watu ambao wanamsurround Mr. Speaker. Vitu kama imefanyika Coast jana Mr. Speaker, ndio inafanya tunazidi kumchukia Mr. William Ruto.
Kweli.
Asante.
Mr. Speaker, kila mtu ako na uhuru wa kuongea. Mbona upige kijana risasi kwa sababu amesema one term? Mambo ni one term.
Makosa.
Mbona upige kijana risasi kwa sababu unasema amesema one term?
Na ni one term ya ukweli, sio one term ya uongo, one term ya ukweli.
Governor Mombasa, wewe ni one term. Hata kama Abdulswamad, wewe ni one term.
Eh, hata yeye amekuwa one term. One term.
Huwezi piga vijana risasi ambao unahitaji wa kupigia kura.
Eh,
Wewe ni nobody.
wewe ni nobody.
Asante sana Mr.
Asante.
Speaker. Nikimalizana na hiyo Mr. Speaker, nataka nikuje kwa huyu Mr. Rigathi Gachagua. You know, Mr.
Order, member.
Speaker, mimi ni mtu wa one term. Lakini kuna watu wengine wako one term inabidi tuambie ukweli.
Ukweli. Au ni nota?
Sasa wewe Mr. Rigathi Gachagua, Mr. A quarter term.
Nota.
Wewe Mr. Quarter term Deputy President. Unajua to be sincere, mimi ni mtu wa one term. Lakini huwezi compare Rigathi Gachagua akiwa kwa kiti na Rigathi Gachagua akiwa nje. Sasa hizi iko afadhali kuliko wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwa kiti. Gachagua wewe ni bad omen, Mr. Speaker.
Eh,
Huyu Gachagua tumeona ameenda pale Emurua Dikirr. Leo Mr. Speaker, huko sisi watu wa Emurua Dikirr tunalia Mr.
tunalia.
Speaker. Mr. Speaker, kimila yetu sisi watu wa Emurua Dikirr, tukiwa na mgonjwa mtu hafai kukaribia kaburi yake.
Eh. Haifai.
Asante.
Mr. Speaker, Rigathi Gachagua amekuja ameenda kaburi ya ndugu yetu.
Jamani.
Akaenda kwa mgonjwa.
Mr. Speaker, kijana wetu amekufa.
Hey, omboleza.
Hey.
Hiyo ni tabu kwenda kwa kaburi ya ndugu yetu kuchukua na mgonjwa.
Ameenda na spirit yake.
Rigathi Gachagua, umetuulia ndugu yetu.
Hey.
Rigathi Gachagua, wewe ni mtu wa bad omen.
Yes.
Rigathi Gachagua, wewe ni nobody.
No.
Mr. Quarter Term.
Nota.
Asante sana Mr.
Nota.
Speaker. Mr. Speaker, ni hiyo kwa mambo ya goonism Mr. Speaker. Hiyo mambo ya goonism mimi kuanzia leo sitamlaumu Mheshimiwa Rais. Mimi ni mtu wa one term, lakini kuanzia leo sitamlaumu Mheshimiwa Rais.
Asante
Mwambie hapo.
Asante.
Kwa sababu
Hapo.
hapo. Rais.
ambayo yanasema mambo ya goonism sitamlaumu Mheshimiwa Rais.
Hey.
Ni mambo haya.
Eh.
Jana tumesikia statement ya huyu mtu wa akili nusu, huyu Kipchumba Murkomen, huyu TikToker anatuambia ati polisi waliwaambia kutakuwa na goons. Sasa Kipchumba Murkomen, you are the interior CS, unatuambia sisi tufanye nini?
Wewe ufanye nini?
Saa hizi hatusemi Ruto must go.
Hey.
Saa hizi ni Murkomen must go.
Must go.
Douglas Kanja must go.
Must go.
Must stay.
Nyinyi ndio watu mnafanya nchi yetu inaharibika Mr. Speaker. Mr. Speaker, leo pale Thika Road mahali inaitwa Kiboli.
Thank you. 10 seconds.
Thika Road pale mahali inaitwa Kiboli Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, goons wamefunga barabara tena leo pale Thika Road. Wakaanza kuextort pesa Mr. Speaker. Na tuko na CS Interior. Mtu akili nusu, mtu TikToker, mtu ambaye hajielewi mambo anayoongea. Wewe Mr.
Thank you, member.
Murkomen, wewe you will be among the people ambaye tutanyonga pale ICC. Wewe Mr.
Time up.
Murkomen, wewe ni nobody.
Amakodiaga, amakodiaga.
Thank you, thank you, thank you.
Nikimalizia, wacha nimalizie Mr.
Makodiaga.
Speaker, ni mambo ya Catherine Omanyo Mr. Speaker. Mr. Speaker, Catherine Omanyo ni SG. Honorable me. Mimi nataka nikwambie Catherine Omanyo, kuna matamshi ambayo umetamka jana kusema ati you will defend goons na in 3 months mtakuwa mmewapatia slot ya wanajeshi na polisi. Mimi nataka nikuulize wewe SG Fake, hiyo wakati slots za wanajeshi na polisi zilikuja, ulipeleka watu wangapi KDF na polisi kutoka pale Busia?
Summarize, please.
Hey, mwambie.
Wewe Catherine Omanyo unatuitia mimi kama mkazi wa pale Busia,
Hakuna hata moja.
Thank you, member. Time up.
unatuitia wazazi wetu empowerment, unawapea leso na umbrella imeandikwa Tano Fresh. Hiyo haitoshi kukureelect tena Mr. Wewe Madam one time women rep.
No time. Summarize, please.
Mimi nataka nikwambie Catherine Omanyo, ile kazi kubwa umetufanyia huko Busia ni kufunda hao jobless goons ambao wako pale Busia town, wanahangaisha vijana, wanaua vijana, wao wanaleta chaos.
Malizia basi.
Hao ndio wenye umefund. Catherine Omanyo, before tukupea kura, enda kwanza uelewane na gavana wa Busia.
Thank you.
Enda kwanza ukae na gavana wa Busia kwa sababu nyote mko kwa ODM. Muelewane ndio kuja uanze kutupanga. Wewe pia ni nobody.
Nobody. Nobody. Thank you, thank you.
Nyinyi wote ni one term.
Please, time up.
Asante sana.